Hai, sasa habari zenyu. Asante sana kwa wenye wamenisubscribia, wenye wana viewers. Thank you so much. Lakini kwa nini una watch tu bila kunipe subscribe? Alafu sushe, alafu hapo chini ufinye hiyo notification. Aha. Ndio nikipost unakuwa mtu wa kwanza kuona chenye nimepost na kuona hii video zenye na post. Juu nitakuwa na postia about dreams na common dreams zenye tunaotanga, zingine hatujui translation yake, na juu niko na hiyo uwezo wa kukupea translation ya hiyo ndoto yako wa common dream, ndio niko hapa kukupea. Sa mambo ukiota mambo za kitambo na we mwenyewe unashindwa, ama ni watu wanasema yeye ni uchawi, ni mauchawi zinakuvuruta nyuma. Hapana, sio kila ndoto ya kuota mambo za kitambo inakuanga inamaanisha mbaya. Hapana, unaweza ota ukionyeshwa mahali ulipotea, yani focus yako mahali ilipotelelea, ama ni nini mistake yenye ulifanya, that's why unarudishwa nyuma. Juu tulisema from spiritual world ni vitu zenye zilifanyika na zenye zinafanyika sahi na zenye zitafanyika. Hakuna kitu yenye unaleteango kitu haikufanyikanga ama inafanyika ama itafanyika. So hizo vitu zote ukiletewa mostly zinakuanga ni vitu tatu. Ukiona unarejeshwa nyuma, kama ni unaonyeshwa ati maybe mahali ulitokanga, unapelekwa tena hapo, unajiona ukiwa tu mdogo, unajiona mambo kama hizo, kama ulikuwa mdogo, unaona vitu kama hizo. Niko na homa, that's why my lips ziko so dark. Okay, ni dark kama ni white, don't worry about that. Ukiota for example, ukipelekwa shule yenye ulikuwa unasomea chekechea ama primary school, kuna vitu zingine kwa hiyo shule unafaa kuangalia hiyo shule ilikuwa nini, ni nini ilifanyika. Ndio unapatanga ati ulisoma but haupatangi kazi, lakini unaonyeshwa ako ka video, kuna mtoto ulipea kalamu, kuna mtu ulifanya hivyo, vitu kama hizo. Wewe unasema tu unarudishangwa tu shule. You need to know the meaning. Kwa nini narudishwa kila siku shule? Kwa nini narudishwa kila siku shule? Hapo ni kuonyeshwa kuna kitu ilifanyikanga kwa hiyo shule yenyu. Kuna kitu step yako ulipotelelea hapo. Kuna kitu yako iliibiwa hapo. Kuna kitu yako ilidismiss hapo. Kwa hivyo sio kila kitu unasema ati narudishwa na wachawi wa kwetu nyumbani. Hapana. Kuna kitu yako ilidismissia hapo. Unaota ati uko ushago kwenyu. Na maisha kwenye uko haikuleti, maybe uko America ama uko kwenye uko, lakini unaonyeshwa ushago kwenye ulitokanga kitambo miaka 20 iliisha, unarudishwa huko. Ukiangalia mambo zenye unapitia pitia za kidunia, maybe kama ni vitu mbaya mbaya, of course juu huwezi rudishwa nyuma. Hapo tumesema hapo unarudishangwa nyuma kujua mahali ulitupia focus ama kitu yako yenye iliibiwa na hapo nyuma. Juu hakuna vile utaonyeshwa kesho na hiyo kesho hujui mahali vile iko. Hello? So hiyo ukionyeshwa kitu ya ulitokanga huko kitambo, mahali ulitokanga hapo kitambo, unaonyeshango mahali ulipotelelea, kuna kitu ulipoteza hapo. Unafaa sasa u start kuidemand back, kukatakata minyororo. Juu hakuna vile unaweza kakua unaletewa ndoto hii na ina repeat, ina repeat, ina repeat, ina repeat. Unafaa ukatakate hizo minyororo ndio uweze kuendelea maisha yako. Tena kuna hiyo ndoto pia unaweza ota ukiwa tu kijijini, ikuwe ni hiyo mambo zenye unavurutwa na watu sasa wenye watakangi kuendelea, tunawaitanga wachawi wa nyumbani, wenye wana spiritual.
Monitors wenye wanakumonitor wakiona umeweka kitu mzuri, wanasema aje alifika hapo, aje alifika, aje alifika, aje alienda aje. So ukiona vitu kama hizo, uanze kuomba Mungu. Hello. Kuna mambo nyingi sana ya mambo za kitambo and I will continue to give you. Usikose kushare. That hii ni one of dreams zenye tunaotanga na tunaona it's a common dreams, but we don't know the meaning. We unaonanga tu ukiota na hakuna ndoto yenye hainanga translation yake. Na tena Yusuf alianzanga na kuota. After kuota akaanza kutranslate. Na hapo ndio alitranslatea mfalme na ndio akakuwa prime minister. So vitu zingine ukiota, try to get translation yake, maana yake ni gani? Kwa nini inaniletea hivi? Kwa nini najua hakuna ndoto yenye hainanga translation? Ni vitu vitatu: kitu yenye ilifanyika, kitu yenye inafanyika na yenye itafanyika. Ukange ukijua hivyo.